Build my children's home, kusaidia wasee na kuwalk na wasee. Na any person mwenye God amempea the burden of the heart lazima apitie pain, lazima apitie rejection. And there are four types of rejection that a man must undergo. The first type of rejection is called environmental rejection. Environmental rejection ile place yenye msee amezaliwa na hapati wazae wote, either amezaliwa in a family where already any orphan, ama ameraisiwa na single mother, ama mzae pekee ndiye amemraise. Hiyo inaitwa environmental rejection. The second type of rejection inaitwa familiar rejection. Hii ni rejection inatoka within the family, either your brothers, your sisters, or you've been born and you're being raised by a stepmother or a stepfather. Inaitwa familiar rejection. And many great people wamekufa juu ya familiar rejection. Familiar rejection imemaliza ma self esteem. We went to a school in county na tukapatana na dem akatuambia she is the best, but akona uncle mwenye huwa anamrape kila siku, but she is brilliant. And this girl told us what is the need for living, and she tried committing suicide. Hiyo inaitwa familiar rejection. The third type of rejection that a man has to undergo inaitwa the sounds of rejection. This is where words are told na zinaweza ua msee. And when you look at the lives of many great people, they have to undergo rejection. One day I was just sitting in a matatu one month ago, nikaona video ikitrend ya Peter Salasya akisema "Mr. Speaker Sir", na nikawatch hiyo video, and in the comment kuna msee alikuwa ameandika, "Peter Salasya is confident enough to stand before the whole country and say, 'Mr. Speaker, sir.' There are many MPs who cannot even be able to stand before people." And when I saw this comment, I said maybe God alituma huyu msee mwenye maybe haja build capacity ya grammar vinoma juu ya generation yetu. Na hiyo time nikaambia hawa wasee, nimewatch hiyo video na nafeel huyu msee ako na burden ya generation yetu. Tutafute huyu jamaa tumwambie tuko na idea. Wasee wakaniambia, "Uko sure aje tutampata?" Nikasema kuna hoteli najua Nairobi, ma MP wote wanaendanga saa 9. Na nikiwa high school nilikuwa naenda kutafuta ma MP na nilikuwa najua penye ma MP wanaenda kukula. Na hiyo time nilikuwa napiga ngatizi, napiga research kuhusu MP juu Bruce Lee alisema, "I don't fear a man who has practiced 10,000 kicks, but I fear a man who has practiced one kick 10,000 times." Kuna mzito mwingine pia alisema, "Yesterday is an experience, today is an experiment, tomorrow is an expectation. Use your experience in experiment to achieve your expectation." Nikaenda nikapiga research kuhusu Peter Salasya, nikaona PA wake ni nani, nikaenda Facebook, nikaona ma event zote zenye ameattend, nikaona siku moja alikuwa JKUAT, nikatafuta student leader wa JKUAT, nikamwambia, "Buda, kuna msee natafuta juu na feel huu jamaa ndio wasee wanamtrendisha, wanasema venye amepiga lap kizungu, lakini na feel huu ndo jamaa atatuelewa juu ni jamaa ambaye hata huu ni jamaa ambaye undergo rejection. Nikaangalia life story yake, huu ni msee ame undergo poverty. Kwa hivyo nikikaa naye chini nimwambie poverty inamaanisha nini, huu jamaa atafikiria story ya wasee wa yangu." Akanipea namba tatu za Peter Salasya, akanipea ya PA na namba 2. Nikacall mara ya kwanza haikushikwa, nikacall mara ya pili haikushikwa, nikacall mara ya tatu ikashikwa. Wakaniambia, "Buda, next week unaweza come." But of course nikajua huu jamaa busy, kumpata itakuwa ngumu. Hiyo day ya appointment tukagawana in groups of four. Nikaambia wase wengine wasimame gate ya parliament, wengine wasimame hoteli ya ma MP, wengine wasimame kwa Parliament Road. Nikasema huu jamaa hawezi kosa kupita hapa, lazima atatumia njia moja kati ya hizo. Na within 30 minutes na akapita. Na nikaomba God, nikamwambia God ni favor, nikaenda ku approach huyu msee na nikaenda nikamshika mkono, hakukuwa na security. Nikampea idea, nikamwambia, "Mzito, hii ndio idea tuko nayo na tumeona constituency yako kuna high pregnancy rates na kuna venye mavijana wako na ideas, lakini hakuna msee wa kuwabongeza. Ukitupea hii idea na vijana." Akaniuliza, "How much is the budget?" Nikamwambia kuja. We had a budget, we had everything, tulikuwa tushajitayarisha. Kila msee alikuwa amevaa suti, hadi wengine waliomba suti ndio akiingia hapo one tuko serious, because I was told when you meet a great man, before they hear you, they will first see you, so your image matters. Ndio maana kawe ni boy na uko high school, nunua kashati na ununue katai, usiwaste do kwa madem. Shati ni tuso na tai ni 150. Ukipeleka dem date ya punch, hiyo ni shati na tai umepoteza. Na hiyo time nikaishia nikamwambia PK, hii ndio idea tuko nayo. Akasikiza, but kitu ilimguza, alisoma kitabu ya ujamaa, kuna line ilikuwa imeandikwa that every family has one person who must remove the family from poverty. May you be that person. Na hiyo ndio message yangu hii evening, na tunaenda kuomba si wote that Mumias constituency story ya poverty tunaenda kuichange.
That every family kuna mtoi mmoja mwenye anafaa wasee kwa poverty. Na nikwambie kitu, kwa kila familia God anatoanga mtoi mmoja kama arrow, na hiyo arrow job yake ni moja. Job yake ni ku break certain walls, job yake ni ku deal na certain dimensions systems. Na sasa hivi venye nyinyi wote mmekaa hapa hivi, kuna grace yenye God amewapatia, na hiyo grace inahitaji vitu tatu, na mnaweza ziandika ama mnaweza zishika. Number one, ndo udeal na chain ya poverty kwa family, unahitaji capacity. Ukibuild capacity kama msee young, kuna venye utaanza kuattract vitu fulani. At the side niko 20, at the age of 16 nilianza kuapproach wase great. Juu msee alisema champions are made in the gym but awarded in the ring. Nilikuwa napiga tizi nikisoma books, nilikuwa napiga tizi nikipiga prayer, nikaanzisha hiyo organization. Haikuwa na doa hata kidogo, tulikuwa na laptop moja, tukaanza kwenda ma children's home 93, tunatembea mguu, tunapikia watoi uji. Hatukuwahi jua kuna wase great tutapatana nao. Number one ni capacity. Number two ni faith. This year tuliweka event ya wase 5K na hiyo budget ilikuwa 1.5 million, but kitu nimekaa kudiscover, God anatafuta wasee kwa hii generation wenye watabeba faith. Ule jamaa anaweza sema, najua mzae wangu ana school fees but mi ni mwerevu. Najua mzae wangu ana do ya kufund biashara yangu but naweza pika keki. Najua Bible inasema the Lord is my shepherd. Inamaanisha ka God ni shepherd wangu, job yangu ni kumshika mkono. God hakukuwa fala kufikisha form 2, alikuwa anajua ata provide school fees. God hakuwa fala kupeleka campus. Nilipatana na msee mwenye alikuwa roommate wa Salasya, akasema kuna day Salasya alikuwa na njaa akiwa campus Egerton, akaniambia huyu jamaa mnamuona saa hii wase wanamcheka, hawajui huyu jamaa sometimes alikuwa na dozivo hadi bila kudishi, na akasema mi najua price yenyewe huyu jamaa amepay, na maybe life story ya huyu jamaa inaweza inspire. Msitumie hadi Nelson Mandela na Obama. Obama wengi wako hapa, mnaweza angalia life ya huyu jamaa na useme hadi mimi naweza change penye nimetoka. Some of you, mzae saa yako mahali anaendesha hiyo nduthi akisema kuna mtoto wangu ako form 1, huyo ndio hope yangu. The third thing unahitaji kama msee young, unahitaji people. Hao wase wote wa young mnaona, hakuna msee mwenye mimi mlipa mshahara. Sisi ni mabeste na tunaworkingi pamoja. Unahitaji wase watakuaminia. Kuna msee alikuwa kwa pit, wase wanne wakapita. Wa kwanza alikuwa pastor, pastor akisema ndakuombea utoke hapa, akapita. Wa pili alikuwa pilot, akasema buda, next time ukianguka hapa tutajua vile tutakusaidia. Watatu alikuwa lawyer, akasema tutasua kuangusha hapa. Wanne venye alikuja akaruka ndani hiyo pit. Huyu jamaa akamuuliza, umeruka ndani ya hii shimo tutatoka aje? Akasema I've been in this pit before, I know the way out. Unahitaji mabeste wenye wanaweza kutoa kwa ngori. Kama ni dem na umepata ball, unahitaji beste anaweza kuambia ni aje, ndio ulipata ball but haimaanishi ni the end of life.
Mube nomuyawo nibamwitsire. Bindu bilamala ebindu byakhola
Some of you leo mnafaa mwende mtaa na uambie sister yako, ndio najua ulihata, lakini bado kuna hope.
Namang'o wekesa yakhetsa sasa itoe group ya Nation.
Brother yako alipitanga exam akosa kuenda campus, sasa anaendesha nduthi. Leo ukienda mtaa mpatie hiyo message. Nimesimama hapa kaa testimony. Nilipata mtoi at the age of 18 na ilikaa nikaa life imeisha, but at that point nikaambia God, I just need your hope. Kama uko hapa hivi na unataka God akupatie burden ya family na ya generation, kimbia hapa to pray so that hii event iko imeisha na impact. Kimbia hapa tu, msiogope. MP wenyu anapenda watu, simama tu ukimbie, tukam tukupray that God akurelease burden ya generation na ya family. Uko wapi? Nani ni huyo courageous anasema mimi najua nimebeba burden ya generation na burden ya family? Kama hapa hivi to pray, usiogope. Hakuna msee anakutambua hapa hivi. Already kuna msee mmoja mwenye ni hope ya generation. Mnaweza face two sides. Simameni tu hapa. Nataka wale wasee wanasema mimi ndo nataka familia yangu, wasee after mimi, wasee wakiangalia life yangu waone za kufuata God, wasee wakiangalia life yangu wajue that wanaweza fanya vitu great, wasee wakiangalia life yangu wajue that hadi yao siku moja wanaweza succeed. Nani hao wanataka burden ya generation? Nani huyo anaweza sema, ah, tu nimezaliwa Mumias, lazima Mumias ibadilike? Alisema it is either you come from a famous village or you make village famous. You are the guys who are supposed to make your village famous. Salasya amefanya cabinet secretary wa defense akanyage hapa. He is making his village famous. Who are the young people wenye watasema leo mtaani hakuna venye kutaishia hivi, lazima ni change hii story? Who are the young people with the burden? Mkifika hapa anzeni kupray, msiniangalie hadi, anza tu kupray, anza kuambia God, nahitaji mercy yako, nahitaji capacity, nipe wase wanaweza niamini. Wase wenye wako hivyo tunaweza simama, tunataka sasa kupray, tunataka kurelease ordinance kwa hii atmosphere that God ataraise wase kama Salasya. Kama Mumias itakuwa na maSalasya kama bunch, Kenya inaweza badilika. Ka Lavina Mandras Father, we thank you. You are releasing something in Mumias. This is what we prayed for. This is what we prayed for. This is why you planned this event. This is why you wanted. This was your idea. Oh, Jesus, this was the idea. You raised a man as a member of parliament so that these young people can have life. This is impact. This is impact. May these young people, anza tu kupray. Usiogope kupray. Usiogope kupray. Anza tu kupray. Anza kuambia God, hii event imewekwa juu yangu. Hii event imewekwa juu yangu. Na kuambia ukweli, event haikuwekwa juu ya kila mtu. Event ilikuwa juu ya msee mmoja myang. Father, we thank you. I want to pray for the Form 4s. Please stand up. I want to pray for the Form 4s wherever you are, just stand up. I want to pray that this year, Mumias shall produce the best. And I also want to pray for these ones who are asking God, give me a burden for my family. Just raise up your hand, we pray. Inua tu mkono na conviction. Sema, Father, you are raising me to carry the burden of my family, my generation, and my nation. I've been born in Africa to affect Africa and to affect the world. I am ready, Lord. Use me as I am. From my background, the world shall hear my story. I will sit with kings. The tears that my mom has cried, my dad has cried, you are raising me as a hope. Sema na sauti, you are raising me as a hope. You are raising me as a hope. Father, walk with me. Want to pray for the Form 4s. Wherever you are, just raise up your hand. Father, you hear our prayers. You're a powerful God. These are Form 4s who know that they need you. They know that they have read. They know that they have understanding, but they know that there is a part that you play. They know that you give favor and wisdom. And Lord, right now, here is a man who you made an MP so that young people can see your glory. Lord, bless them. For the sake of this man, bless them. Let your mercy move in this constituency. May this program just be one of the programs. May many other programs to celebrate you guys come. May you be the first constituency to raise a program that shall celebrate young people. May this be the first constituency that young people shall celebrate each other. May pregnancy rates bow down in the name of Jesus. Crime rates shall not be in Mumias constituency. We pray the Lord, drop cases shall not be in Mumias. Great people shall come out of this place, just like Salasya. You are raising 100 of them. In the name of Jesus, their parents will be proud of them. They will look at them and say, I don't regret giving birth to this child. In the name of Jesus. I want us to end by praying for the area MP, that this man, God may keep him alive. If this man becomes governor or president, then our generation is changed. Please, with all due humility, I request you, sir, just to come so that we can pray for you as a generation. We are young people. We just like to pray for you, that God may keep you alive. Please raise your hands towards him and pray for him. Father, as a generation, we are now crying, Lord, that you may keep him alive for the sake of our generation. Wherever other great men have failed, he shall not fail. Other great men have failed in women, he shall not fail. Other great men have failed in money, he shall not fail. Give him people that shall love him. Give him people that shall walk with him, O Lord. May he have the heart of love. May he continue rising, O Lord. You have raised him for such a time as this. He is our Joseph. He is our Daniel. He is our Esther. You are now lifting him up to another level. This is not just an ordinary man. How can you raise a man with a poor background? A man with no grammar to enter in parliament, but you still gave him favor. Who are you, Jesus? Who are you? You are the lifter of men. And right now, Lord, as a generation, we are now covenanting with his destiny that this man shall walk with kings. You shall keep him, Lord, for the sake of our generation. You have found one that is young. Father, whatever you are doing in Mumias, we now covenant with him that young people shall not die in alcohol. Young people shall not die. Young people shall not die in illegal things. Pregnancy rates shall go down. Because he's in power. The Bible says when the righteous are seated in power, the people shall rejoice. Raise people to pray for him in Mumias. Raise prayer warriors.
Witchcraft shall not reign in Mumias anymore. This is a man that shall begin a new order because he's involving you in his business. You are lifting him up in Kenya. We release influence, we release favor, we release capacity, we release greatness in the name of Jesus. He shall not be tired. Sickness shall not attack him. And those who rise to attack him, let your finger protect him in the name of Jesus. Father, we thank you for this event. I would like to pray for every parent that is here, that your children